Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Nani aliyehusika? Baba, nakuomba jidhihirishe. Walizunguka nyumba yake huyu. Nani alihusika aliyealika wale watu kwa ajili ya hii nyumba? Tu. Nani? Mimi ni mtume. Mimi ni mtume. Mlizunguka hiyo nyumba. Mlizunguka hiyo nyumba. Mkaachilia roho ya magonjwa. Wingu linashuka. Wingu linashuka kwa unyenyekevu. Wingu linashuka kwa unyenyekevu. Wingu linashuka, wingu linashuka.
Wataelewa, wataelewa. Kweli itatuongoza kwenda Ilembo kwa shughuli na Suzuki. Na isitoshe wengine hakuna hata chama ambacho tunaona tuna haja nacho hapa duniani. Zaidi ya yote kuishi na Kristo. Kwani twajua waliosukuma kwa nguvu, hata sisi tukafikiwa na baraka hii.
Ndio aliyofungulia mgahawa nini?
Ndio hivyo, ndio.
Wewe kwa kana anasimamia biashara ile sasa.
Alafu akasema ile dawa inabidi yani tukae kitandani tukiwa hatujavaa nguo.
We.
Alafu tuwashe moto, tuweke ile dawa, tuite mizimu ya upande wa mama na baba yangu.
We.
Kwa mimi nikasema sawa. Kwa hiyo tukakaa kitandani tukayafanya hayo.
We.
Akasema ibidi unyolewe na nywele kwa ajili ya wateja waje.
Kwa ajili ya wateja mgawani. Na wateja ndio nyinyi mliokoka.
Baadaye akasema tunyoe na nywele za kwapani kwa pamoja.
We.
Alafu na kidole kikucha utoke. Nikasema haya, akakata.
Ili mgawa uwe na wateja.
Nyingine akanipa akasema ukifika pale mgawani unapowasha moto utumie vile vijiko vya moto vya mafuta vile, wewe dumbukiza pale. Ule moshi unaposambaa ndio unaita wateja.
Wateja.
Mimi nikasema hapo sawa. Na nikamwambia kama kweli hii dawa itafanya kazi nitaendelea na wewe tu, lakini ikiwa ya uongo unikuti.
Akasema ubwabwa mtamu.
Na pia ni
Ulihangaika nayo wapi kuiondoa?
hii sijahangaika nayo popote, nilikuwa tu najisifia nayo.
Mimi mtoto wa chifu, mimi nina chapa bwana. Tena hii chapa iko kiunoni. Haionekani ovyo ovyo, chezea wewe. Nyinyi Wakinga?
Hapana.
Sasa kina Msigwa wapi?
Wabena.
Ni Wabena.
Ndio.
Hebu tuambie mahangaiko yaliendelea endeleaje na hayo matatizo yote sasa?
Matendo haya ya mwili haya kama hizo roho za tamaa, nilipokuwepo huko nilikuwa sijui kama ni dhambi, nilikuwa tu nazitumia tumia.
Wewe kaona beba na hela ulikuwa nayo?
Ndio. Hapana.
Sasa mabinti au una chapa? Una chapa ya ukoo inamlika tu. Mabinti ya wakana mfuata tu Joasi bwana. Haleluya. Haleluya. Je, hebu tuambie ulifikafikaje kwenye hii madhabahu ya Homina?
Kwenye hii madhabahu nilikuwa nasikiza redio na mahubiri hapa nilikuwa nayapenda. Nikaamua tu nije huku.
Ulivyofika ukaombewa?
Hapana, nilipofika mara ya kwanza nilikuwa nauza tu sura, nisimama pale mlangoni kuhudumiwa siku ya kwanza. Ila nilipoendelea kuwepo hapa nilikuwa napata tu maarifa na baadaye nikajiombea mwenyewe nikapata uponyaji.
Haleluya. Haleluya. Uchumi wako unaachiliwa. Unaachiliwa.
Ujumbe wa leo ni mkubwa sana, na ndio maana ubabaishwaji umeanza mwingi. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Ni upendo. Upendo ni maisha. Sawa? Na maisha ni upendo. Manake tukiwekeza upendo tutafaulu maisha. Manake hatutasumbuliwa maisha na shetani hawezi akatusumbua. Manake magonjwa, dhiki, shida vitaondoka. Kwa sababu ndio maisha yenyewe chini ya jua, kwamba ili giza lazima litatawanyika. Kwa hiyo injili yetu ni ya imani. Tuamini kwamba maisha ni upendo na upendo ni maisha. Tukitembea kwenye msingi wa hiyo imani kuwa Yesu ni Kristo, kuwa ni Masia, kuwa ni mwana wa Mungu, hakika kutakuwa na majibu, kwa sababu alikufa, akaenda kuzimu, akafufuka. Alirudi na haya mamlaka ambayo yanatufanya sisi magonjwa lazima yaondoke kwetu. Lakini magonjwa yataondoka kama tukawa tumebeba roho ya upendo. Kwa hiyo upendo ni sanduku la agano ambayo ndio Mungu mwenyewe. Upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Hakika tukitembea kwenye hiyo misingi ya hii haki, Mungu kwetu atajifunua. Maana ya kujifunua ni kwamba chochote tutakachomlilia katika wokovu wetu, Kristo kama neno atadhihirika, tutakuwa na nuru iking'ara ndani mwetu. Ujumbe wa leo, kusudi la Mungu kwako. Kusudi la Mungu kwako. Naomba umakini sana. Ukiona tumebabaika mara mbili mara tatu leo kuna shida. Usipokuwa makini unatoka mkavu. Unatoka mkavu. Kusudi la Mungu kwako. Lazima ujue kwa nini umeumbwa. Lazima utambue ni kwa nini upo chini ya jua. Lazima utambue ni kwa nini uko hai. Lazima ujue kwa nini wewe upo afu wenzio wamekufa. Na lazima ujue kusudi la Mungu alilokufanya uwepo, maana yake uzaliwe. Alikuleta kwa ajili ya nini? Hakika tutatembea kwenye sheria zake. Manake anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbingu, mengine mengine. Manake ufalme wa mbingu na kanuni yake. Kwa tukishajua kwa nini tuliumbwa kwa mfano wake tukaletwa mahala hapa, hakika mateso, shida havitakuwepo. Haya magonjwa yapo ni kwa sababu hatujajua tumeletwa kwa kusudi gani. Mwanzo 1 mstari wa 27.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Nimewambia kwamba Mungu ni roho. Mungu ni neno. Kama huyo mtu aliumbwa kwa mfano wake yeye Mungu, kwa huyo mtu na yeye ni neno. Huyo mtu na yeye ni nini? Ni roho, kama Mungu alivyo. Ehe.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke. Naomba kwa utulivu. Kwa mfano wake nani?
Mungu
Alimuumba mwanaume
na mwanamke.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Mungu ni neno, Mungu ni roho. Huo mfano uliokuja chini ya jua kwa mfano wake Mungu ukoje? Tunagundua mwanaume na mwanamke waliumbwa kwa mfano wake nani? Mungu. Kwa popote alipo mwanaume, popote alipo mwanamke, mfano wa maisha yake anatakiwa aishi kama Mungu anavyoishi. Kule tumeangalia ile roho, yule mtu.
Kwa huyu mwanaume tunayemsoma kwa sasa na huyu mwanamke ni wale watu ambao ni roho, sio mwili. Sawa watu wa Mungu? Rudia Mwanzo pale 27 pale pale. Mwanzo kabisa.
Amina. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Mtu, sio mwanadamu, mtu. Nanielewa?
Amina.
Kwa aliyeumbwa kwa mfano wake Mungu ni mtu, sio mwanadamu. Ehe.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Kwa mfano wa Mungu Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo mwanaume ni nini na mwanamke ni nini? Tukisimama mara hapa tutajua kusudi lililotuleta chini ya jua. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa? Lazima tujue kusudi alilolifanya Mungu kwa mfano wake ili sisi tuwepo mara hapa. Tuvuke hapo, mmenielewa? Waefeso 5. Tasikia amina. Waefeso 5 mstari wa 22 mpaka 31. Mimi namtaka huyo mtu aliyeumbwa kwa mfano wake Mungu, ndiye ninayemhubiria kwa sasa, ndiye ninayemlisha hiki chakula ambacho ni uzima, ni uhai. Umekuja mahala hapa ni kwa sababu huyo mwanamke wa ndani amebunguliwa, mwanaume wa ndani amebunguliwa, ambaye aliumbwa kwa mfano wake nani? Mungu.
Mungu.
Waefeso 5:22 mpaka 31.
Amina, nitasoma.
Amina. Kwa utulivu mtumishi.
Amina. Enyi wake, watiini waume zenu.
Enyi wake watiini,
Waume zenu.
enyi wake watiini waume zenu. Haya sasa ni maisha ya mwilini. Tumekuja chini ya jua, ni maagizo yanayotolewa kwa mwanaume, yanayotolewa kwa mwanamke. Huyu mtu wa mwilini anayeishi chini ya jua anaagizwa, enyi wake watiini waume zenu. Tuko kwenye maisha sasa. Naambia lazima ujue kusudi la kuja hapa. Tunaagizwa. Rudia tena, enyi wake.
Enyi wake, watiini waume zenu.
Enyi wake watiini waume zenu. Hili ni agizo la mwanamke katika maisha. Kwani kwenye uwingi tukisema waume zenu kwamba ni wengi eti? Eh? Kwa hiyo mwanamke anaweza kaa anakaa na waume wengi au?
Hapana.
Ni maisha kati ya mwanamke na mwanaume. Ni uwingi wa wake na wanaume. Wanawake kwenye maisha wanaagizwa, wanawake wawatii.
Waume zao.
Endelea.
Kama kumtii Bwana wetu.
Kama kumtii Bwana wetu. Ujumbe walipewa wanawake waliookoka. Umenielewa?
Amina.
Ujumbe wamepewa wanawake waliookoka kwenye maisha ambayo wanatakiwa kuishi katika maisha ya ndoa, maisha ya kimwili, unaagizwa. Lakini mwanamke anayeagizwa ni yupi? Mwanamke wa rohoni anaagizwa aishi maisha ya namna gani katika mfumo wa kimwili? Anakwambia, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii nani? Bwana wetu. Bwana wetu yupi?
Yesu.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Endelea 23.
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe.
Kwa maana mme ni kichwa,
Cha mkewe.
ni kichwa Naomba kwa umakini sana.
Cha mkewe.
Mmenielewa?
Amina.
Haya ni maagizo ya maisha ya wanawake waliokoka na wanaume waliokoka ambao maisha yao lazima wamtii Bwana wao. Endelea.
Kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa.
Kama Kristo naye ni kichwa cha nini?
Cha kanisa.
Tunafundishwa namna ya maisha ya kimwili kwenye ndoa, sisi tuliokoka ambao tuliumbwa kwa mfano wake nani?
Mungu.
Mbona msemi kwa mfano wake nani?
Mungu.
Jamani, leo hili andiko na hili neno lina umuhimu sana. Mnanielewa?
Amina.
Maisha mengi ya tuliokoka, ndoa nyingi havisomeki ni kwa sababu ya kutojua mahali hapa. Huyu ni Bwana wetu. Bwana wetu. Kwa maana mme ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Utii, unyenyekevu, upendo na uvumilivu. Kiundani hapa tunafundishwa maisha ya ndoa ambapo lazima tuishi kama agizo la ule mfano tulioumbwa na ambaye ni Mungu. Mungu yeye ni pendo. Mungu yeye ni unyenyekevu. Yeye ni uvumilivu. Maanake Mungu ana utii. Sisi tunaagizwa sasa kwenye maisha ya kimwili tuishi katika utii. Ameongelewa mwanaume, ameongelewa mwanamke, lakini mwanamke ameagizwa. Mwanamke anayeagizwa ni yupi? Sio yule wa jinsia. Naomba mnielewe hapa. Somo gumu eti. Injilisti, mbona unashangaa?
Anatafakari, naona ni somo gumu kidogo.
Na ni gumu, ndio maana nilianza kuvurugwa.
Amina.
Mwanamke anayeagizwa hapa si yule mwanamke wa kijinsia, ni mwanamke wa kiroho aliyoumbwa kwa mfano wake nani? Mungu. Na ninaposema kwamba mwanamke wa kiroho ni mwanamke aliyeokoka katika maisha anayostahili kuyaishi kindoa, aishi kwa namna gani? Ndoa nyingi za waliokoka zinavurugika kwa sababu mwanamke aliyoko ndani ni yule wa kijinsia, sio yule wa kiroho. Wa kijinsia hajawahi kuumbwa kwa mfano wake Mungu hata siku moja. Ndio maana wa kijinsia naye ana utaratibu wake wa namna ya kuishi kwenye ndoa. Mnanielewa? Somo ni gumu kidogo. Shetani hapendi. Maana yake shetani kwenye ndoa, mwanamke wa kijinsia anaposimama na mwanaume wa kijinsia anaposimama akiwakilisha mila na desturi, shetani anashangilia katikati. Maana yake hila fitina zitajaa katikati yao watu wawili wa kijinsia. Upendo hautakuwepo, unyenyekevu hautakuwepo, wala uvumilivu hautakuwepo. Tunda la Roho Tunda la Roho Kwa hiyo mimi namuongelea mwanamke wa kiroho, si wa kijinsia.
Ni upendo. Ni upendo.
Anapokuja kwenye maisha ya kusudi la kuumbwa kwake na Mungu chini ya jua, anatakiwa kuishi maisha ya namna gani? Anaagizwa huyu mwanamke, enyi waume, not enyi wake, watiini waume zenu. Wanaume wengi, wanawake waliokoka, anamdharau mume wake, anamheshimu sana Yesu, anaheshimu sana uokovu wake. Ukiona mwanaume wa namna hiyo au mwanamke wa namna hiyo, hayuko rohoni. Mnanielewa? Mnanielewa? Kuna kitu nataka niwamaanishe. Kama wote ni mwanaume wa Yesu uliokoka, ulioumbwa kwa mfano wake Mungu, na umeoana na mwanamke ambaye naye ni mfano wake Mungu, sidhani kama dharau itakuwepo.
Somo la leo gumu sana, lakini leo ni mtaa kwa mtaa, manake kuna nguvu mpya imeingia ambayo lazima tusambaratishe maisha ya wapi? Ya mwilini. Tunataka ndoa na maisha halisi yale ambayo si ya mateso, kwa sababu yule aliyetuumba kwa mfano wake yeye hateseki. Ondoka mwilini, rejea wapi? Rohoni. Nataka nikufundishe kwamba maisha yako yote utakayoishi chini ya jua, ishi kwa kupitia rohoni. Ukiishi kwa kupitia jinsia ulionayo, hakika utafika. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Ndio maana leo unaletwa huu ujumbe, unamaanisha ondoka mwilini, rejea wapi? Ondoka mwilini, rejea wapi?
Rohoni.
Wewe mwanamke ukijiangalia jinsia yako, mbingu utaikosa. Uokovu wako hautakuwa na faida. Ndio maana unateseka kwenye ndoa yako. Wanawake hawajanielewa mwinjilisti. Wanawake hawajanielewa. Mmenielewa mjanielewa? Eh?
Naomba urudie.
Nirudie.
Amin.
Nimesema mapito tunaopitia sisi wanawake tuliokoka ni kwa sababu ni wanawake wa kijinsia, sio yule mwanamke wa kiroho aliyeumbwa kwa mfano wake nani? Mmenielewa hapa saizi?
Nimeelewa vizuri.
Eh?
Mimi nimeelewa vizuri saa hizi.
Wengine huko
Maanake na kinyume chake.
Yaani ujumbe niliopewa leo unataka utugeuze.
Amin.
Siku zote tumezoea kusema ondoka mwilini, rejea wapi? Kule rohoni ndiko tunakoishi kwa mfano wake nani? Na ndo maisha, na yale maisha ya rohoni ambayo tumeumbwa kwa mfano wake Mungu sio ya tabu, sio ya shida. Na kama si ya shida, chini ya jua ambapo tunaishi kimwili, sisi tulio mfano wake Mungu hatutaki kuteseka. Tunateseka ni kwa sababu ni wanawake wa kijinsia. Au ili neno mwanamke wa kijinsia ndio limewachanganya? Na Mungu ana jinsia gani? Sasa kwa nini unasema hujanielewa? Mungu ana jinsia gani? Wewe ni mwanamke ulioumbwa kwa mfano wake nani?
Mungu.
Kwa utaishi maisha gani?
Ya kiungu.
Sasa hujanielewa nini? Asemeni Mungu ana jinsia gani?
Hana.
Kwa hiyo mwanamke aliyeumbwa kwa mfano wake Mungu ana jinsia.
Hana.
Ila mwanamke ambaye hajaumbwa kwa mfano wake Mungu, aliyeumbwa kwa dhambi ya Adamu, ana jinsia. Mwanamke wa kimwili si wa kiroho. Mwanamke wa kimwili ndio mwenye jinsia. Mimi simtaki. Mbona mlisema mmenielewa?
Hapo tunakuelewa. Somo linaenda vizuri.
Haya ni magauni tu, huu ni mwili tu. Ujumbe umesemaje leo?
Kusudi la Mungu kwako.
Narudia, ujue kwamba kusudi lako wewe chini ya jua sio kwa ajili ya kuzaa.
Amina.
Mungu anazaa? Eh?
Azai.
Kwa nini wewe unazaa?
Kwa sababu ya zinaa.
Wewe ukiona somo watu wananong'ona sana. Eh? Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Tunaongelewa sisi tuliokoka. Maisha yetu tunaelekezwa Maisha ya kimwili tukiishi, umekutana na mme wako, lazima umtii kama vile Bwana unavyomtii. Bwana yupi? Ni Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, ndo anayeongelewa mara hapa. Kwa maana mme ni kichwa cha mke. Nataka nifundishe tu kwamba maisha ambayo tunatakiwa tuishi sasa, mwanaume uliokoka na mwanamke uliokoka, mnapokuja kwenye jinsia ya kimwili, mna maisha yenu ya kufanyaje? Mke lazima umtii,
Mume.
mke lazima umtii.
Mume.
Je, utamtii mme yupi? Aliyeokoka, asiyeokoka? Je, wewe umeokoka, yeye hajaokoka, utafanyeje?
Inabidi kumgeuza kwa neno, alitambue neno.
Leo nawahubiria mme na mke waliookoka. Kama mme wako hajaokoka, ili neno wewe lichukue, litakuja kukusaidia kwa ule wakati. Lakini leo litakusaidia sana wewe ambaye uko hapa na mmeo au na mkeo. Wangapi mmekuja mme na mke mko hapa? Nyosha mkono. Nyinyi ndio mtashiba vizuri sana leo. Mme wako yuko wapi? Yuko hapa? Mbona kumtambulisha kwenye, kwani umekaa nje au umekaa peke yako mbele? Eh?
Huwa hapendi kusogea mbele.
Hapendi kivipi? Ndio tunaofundisha hapa. Kamlete.
Evarista Mligo.
Unaona ujumbe unakuja kwa kusudi.
Evarista Mligo.
Na kila siku tunatangaza, wewe mke na mme lazima mkae pamoja. Tunamaanisha.
Amen.
Nasikia watu wa Mungu. Si mnaona ujumbe ulipofika? Mimi ujumbe huu leo, wewe ambao umekaa na mmeo pembeni au mkeo utafaidi sana leo.
Haleluya.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mwache Evarista akae hapo, wewe kaa chini. Evarista, unatuchelewesha. Umpendi mkeo? Eh? Kaa hapo, umpendi mke wako? Kaa hapo wewe. Yeye akae chini hapo. Kaa magotini mwake hapo hapo. Au mpakatane hivyo hivyo.
Amen.
Alafu katibu, kuanzia leo ukiona kiti kipo kimoja, mme mke akae hivi hivi kama alivyokaa huyo.
Amina.
Sawa? Evarista, tunafundisha upendo. Mila na desturi hazina nafasi. Evarista anayeongelewa ni huyo wa rohoni, sio wa kimwili. Wa kimwili ana mila na desturi. Hapa hatuna mila na desturi.
Na mimi nakataa.
Na unakataa. Kama unakataa kuanzia leo lazima ukae na mkeo hapo hapo. Hebu mbusu mkeo.
Nashukuru.
Mbusu, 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 mbusu mkeo. Haleluya. Tunda la Roho.
Ni upendo.
Tunda la Roho.
Ni upendo.